Nimekutana nayo, lakini kabla sijajielezea naomba nikuulize swali. Kwa suruali niloivaa uloiona ina shida yoyote? Mimi naongea kama Coleta Raymond. Mimi naishi maisha yangu ambayo mimi mwenyewe ndio controller wa maisha yangu. Yaani halmashauri ya kichwa changu ikiamua ifanye nini inafanya, ili mradi tu haikiuki sheria na taratibu za serikali wala kanisa. Nguo niliyovaa ilikuwa haionyeshi hata maumbile yangu maumbile yake. Lakini wako watu ambao wanavaa suruali zinabana mpaka zinaonyesha maumbile, lakini kwangu ilikuwa pana tu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nikitoka na nguo yangu, familia yangu ikiridhika, nikaridhika ndani ya moyo wangu, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuingiza neno. So na hawa watu wa Insta naweza nikawaambia kitu kimoja. Mi naishi maisha yangu, siishi kwa ajili ya ushauri wa watu wa Insta wala ile nchi ya Insta, kwa sababu kuna watu wamekaa kwa ajili ya maudhi na kuudhi watu. Kuna mtu akujui anaweza akakutupia neno baya tu, wewe labda Shakum Simatusi, naomba niwie radhi kutamka ili neno. Hakujui, hujatembea na baba yake, hujatembea na bwana yake, hamjawahi kugongana kwenye sebule yote ya kugombania wanaume, wala hajawahi kumjua boyfriend wako, lakini anaweza kukuita sawa. Sisi wanawake ndo tusi kubwa ambalo tunatukaniwa, lakini as long as mimi sijawahi kuiba baba yako wala sijawahi kutembea na mume wako au boyfriend wako wala kukutesa kwenye mahusiano yako, mimi niko sawa tu. Kwa hiyo wale washauri au wale masekretari wa Mwenyezi Mungu wa Yesu wanaojifanya wale ambao wako Instagram, wako sijui uko mitaani, mimi nafikiri waishi maisha yao. I'm sure kwenye familia zao bado hawajarekebisha mambo mengi sana. Waachane na sisi.